Moyo mangapi umesikia yamekurudisha nyuma? Usife moyo, usife moyo ndugu yangu, muombe Mungu, ipo siku atakurudishia heshima yako. Ni kweli wamekusema eti wewe masikini, ni kweli wamesambaza maneno eti wewe ni fukara, kula kwako kwa shida, kulala kwako kwa shida, au ishi omba omba mtaani. Maneno yao yamekufanya unalia sana, maneno yao yamekufanya ukose tumaini, ila nakushauri usisikie wanadamu, ukisikia wanadamu wanakupoteza. Ila nakushauri ndugu, usisikie wanadamu, ukisikia wanadamu wanakupoteza wewe. Sikilize Mungu, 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 sikilize Mungu, jibu lako lipo, jibu la maisha yako. Sikilize Mungu, Mungu, Baba, sikilize Mungu, jibu lako lipo. Usisikilize wanadamu, sikilize Mungu, Mama, Mungu, Mungu, sikilize Mungu, jibu lako lipo, jibu la maisha yako. Sikilize Mungu, oh, Mungu, ndugu yangu wewe, sikilize Mungu, jibu lako lipo, atakuinua. Jaribu kujifunza kwa yule mama wa Sarepta aliyebarikiwa kupitia Eliya, aliyejitolea kumtunza Eliya. Hakuogopa japo walikabiliwa na njaa kubwa, hakuogopa japo walikabiliwa na dhiki kubwa iliyotesa wengi. Alisikiliza neno lake Bwana Mungu, alisikiliza neno kutoka kwa Eliya, alisikiliza neno lake Bwana Mungu, alisikiliza neno kutoka kwa Eliya. Eliya akasema, Bwana Mungu asema kwamba hakika chakula chako hakitapungua. Eliya akasema, Bwana Mungu asema kwamba hakika chakula chako hakitapungua. Ndiyo maana nakushauri leo ndugu yangu we, usiyasikilize maneno ya wanadamu. Ndiyo maana nakushauri leo ndugu yangu we, usiyasikilize maneno ya wanadamu. Jua yuko Mungu wako anakutazama, yeye Mungu anayajua hayo mapito unayopita. Msikilize Mungu, usisikie wanadamu. Ukisikia wanadamu yanakudanganya we. Msikilize Mungu, usisikie wanadamu. Msikilize Mungu mama,